Wanasema Yanga wajipange. Nadhani jana ilikuwa ni media day ya Simba, na waandishi walipata nafasi ya kuzungumza na wachezaji kadhaa. Miongoni mwa vitu ambavyo pia ABDULRAZACK amevizungumza, pia anamkubali Prince Dube, lakini pia anasema role model wake ni Dickson Job ambaye alisoma naye. Kwa anajifunza vingi kutoka kwa Dickson Job. Bwana ameanza kutuma salamu mapema. Na najiuliza ni mapema sana.
Tarehe 20 ngapi leo? Tarehe 25.
Leo tarehe 25.
Salamu zimeanza kutumwa kuelekea tarehe 19.
Ndio.
Kwa ina maana bado kama siku 24 hivi kuelekea kwenye upande wa dabi ya Kariakoo. Kesho anamzizima dabi.
Yeah.
Moja kati ya mechi nzuri na ni mechi ngumu. Inawezekana pia ikawa upande wa Simba kwa sababu aina ya timu ambayo wako nayo, eneo la ushambuliaji. Azam FC kwa sasa hivi bado hatuwezi tukawapa hiyo garantii kubwa. Yaani ukinipa yes, ni mechi kubwa, na mechi kubwa mara nyingi inawezekana yule ambaye mnayemhofia kwamba anaweza akapoteza mara nyingi huwa anaibuka kuwa mashujaa.
Lakini hii ni mechi kubwa Juma hii.
Kwani kilichotokea msimu uliopita Simba kwenye ligi kuu, kila mmoja alikuwa anampa Azam juu, si ndio? Lakini mwisho wa siku Simba alienda kuibuka na ushindi wa goli 2 kwa 1.
Kama ambavyo Azam alipewa chini na Yanga ile mechi ya Yanga na Azam.
Yes. Alimfunga Simba, kamfunga Yanga mara mbili, Simba kamfunga Azam mara mbili, kamfunga kwenye muungano kule, akaja akamfunga pia kwenye ligi kuu back to back.
Kwenye ligi.
Kila mmoja alikuwa ana doubt kutokana na aina ya kikosi cha Simba kwa namna ambavyo kilivyokuwa kinamaliza ligi. Lakini hata kwa Azam hii bado unaona wana vitu vingi sana vya kuhakikisha kwamba wanaenda zaidi kwenda kuwa bora. Na Hamza anaiwaza dabi kwa sababu ndio mechi kubwa, kwa sababu ni mechi ambayo ina vitu viwili.
Ndio.
Ina uwezo wa kumjenga mchezaji, either isimjenge nani mchezaji, na unaweza ukamuelewa kwa sababu tangu asimame kwenye upande wa kikosi cha Simba akicheza dhidi ya Che Malone Fondoh wameonekana kuwa bora zaidi kwenye eneo lao la ulinzi.
Mchezaji.
Mwanzo walianza na combination ya Che Malone dhidi ya Okejepha, si ndio? Of which naamini haikufanya vizuri zaidi. Mwalimu alivyokuja no Karaboue Chamou.
Che Malone Okejepha na Karaboue.
Baada ya hapo haikufanya vizuri, mwalimu alirudi tena kwenye upande wa uwanja wa mazoezini. Alitengeneza kitu ambacho kilichokuja kuonekana kuwa bora. ABDULRAZACK Hamza kwenye upande wa mechi ambazo amecheza mpaka sasa hivi still bado ameonekana kuwa imara zaidi pamoja na Che Malone Fondoh. Kwenye mechi ya Yanga tukumbuke kwamba hakuwa ni sehemu ya hicho kikosi. Naamini anawajua wachezaji wengi wa Kitanzania licha ya kwamba kuna muda alitoka akaenda Afrika Kusini, kwa hiyo anawajua Dickson Job wamesoma naye pamoja. Prince Dube amekuwa anamuona, washacheza mechi kama mbili tatu akiwa kama mlinzi, na anajua namna usumbufu wa Prince Dube ambavyo kwa namna ambavyo ulivyo. Na hata mwenyewe baada ya kuulizwa alikiri kwamba mshambuliaji pekee ambaye anayemuona kumpa upinzani mkubwa ni Prince Dube. Kwa sababu gani? Ni msumbufu, ana kasi, ana unyumbulifu, kitu ambacho naamini hakuna beki ambaye huwa anapenda kukutana na aina ya washambuliaji kama kina Prince Dube.
Prince Dube.
Kwa hiyo ni mechi ambayo kila mmoja ataisubiri kwa hamu. Kwa sababu gani?
Ndio?
Ilitupa matokeo ambayo kila mshabiki wa Simba alikuwa anaamini timu yao kuna ubora fulani ambao wameufikia tofauti na msimu ambao ulikuwa umepita.
Umeisha.
Lakini binafsi ukiniuliza kwenye ile mechi ya goli moja dhidi ya Simba, Young Africans hata nao pia kulikuwa kuna vitu vingi sana ambao walikuwa wanavifanyia mabadiliko kutoka kwenye kutegemea idara ya kiungo ifunge magoli mengi.
Ndio.
Mwalimu kwa msimu huu alikuwa na vitu vingi zaidi vya kwenda kuvitengeneza. Kwanza ni kuanza kutengeneza magoli mengi kupitia kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hata Young Africans nao hawakuwa sawa sawa. Naamini mpaka kufikia tarehe 19 kila mmoja atakuwa hana sehemu ya kimbilio.
Ndio.
Tunaamini kila mmoja atakuwa anaenda akiwa bora zaidi kuliko mwenzake.
Sister ABDULRAZACK Hamza miongoni mwa wachezaji ambao usajili wake ulikuwa kama hauna mambo mengi, lakini anaonesha kile ambacho kipo kwenye miguu yake, na ni mali yetu wa Tanzania, tunajivunia.
Yeah. Hapo niongelee sasa kauli yake.
Yeah, kwa kile ambacho amekizungumza.
Kauli yake ina vitu viwili. Kwanza ina appreciation kwamba katoa appreciation kwa uwezo wa Dickson Job.
Ndio.
Hiyo ni kitu fair kabisa kwenye competition. Unapoona mwenzako anakuzidi, mpe heshima yake, hata kama ni mpinzani wako au ni opponent wako wa rival, watani, si ndio? Lakini pia kauli na Ina pia kujifunza.
Ndio.
Amesema ukiachana na kuappreciate uwezo wa Dickson Job, anapenda kujifunza kwake. Lakini pia umo umo kauli inaonyesha ni mchezaji ambaye ana mentality muda wote wa kushindana, kwa sababu kashasema, kaonesha
Ndio.
Mwanajeshi.
yes, mwanajeshi, si ndio? Kauli yake pia inaonyesha mchezaji ambaye hana focus.
Oh.
Hizo za mwanzo zote nzuri.
Yeah.
Hii ya mwisho hana focus.
Kwa nini?
Mechi yao inafuata ni wanacheza na nani?
Azam.
Azam.
Mechi aliongelea wanacheza na nani?
Amezungumzia zote. Lakini akasema pia Yanga waje vizuri.
Yanga wajipange.
Yeah.
Alitakiwa acheze.
Kwa sababu ana mechi kama tatu hivi kuelekea kwenye
Ukisikiza wachezaji ambao wamefundishwa, hapo sasa ndo issue za misingi zinarudi. Wachezaji ambao wamefundishwa kuongelea kitu, sio wachezaji, wana michezo wote. Hata juzi Usyk kwenye ngumi aliulizwa kitu kuhusu utapigana tena na Dubois, huyu Dubois ambaye alimpiga AJ, si ndio?
Joshua, yeah.
Akasema sasa hivi focus yangu iko Tyson Fury, ndio game inayofuata, si ndio? Kwa hiyo hata yeye pia alitakiwa ignore swali lolote lingine linalohusiana na timu, afocus kwanza na nani? Kwa sasa hivi focus yetu ipo kushindana na Azam. Umeona? Kwa hiyo
Muda ukifika.
hapo sasa, kwa sababu gani nimesema ni mchezaji ambaye ana focus? Ni kwa sababu ni as if mpaka anaiongelea Yanga ni kashai disrespect mechi ya Azam, si ndio?
Yeah, Azam.
Okay.
Anaona ni mechi rahisi kuliko hiyo. Kwa hiyo naamini wachezaji wetu bado wanajifunza vitu vingi, kwa sababu si hatuna misingi mizuri sana ya ukuzaji wa
Mechi ya. Na huenda hii ambayo bodi ya ligi wameanzisha ikawajenga zaidi.
hii media day.
Yes.
Sasa hawa wanajifunzia kazini. Mimi nasemea wale wa misingi kwamba huku chini huku chini sisi tumezoea tu kwenye grassroots, tutafundisha namna ya kucheza, tutadevelop vipaji vyao.
Ndio.
Lakini kuna kudevelop ubongo wao, namna ya kuongea na media na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni safari ambayo tunatakiwa tufike.
Ndio. Sawa. Bwana, twende tukatazame pia ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ambayo yapo mezani kwa siku hii ya leo, hususan katika habari za michezo na burudani. Gazeti la Habari Leo linaandika Ken Gold kuibukia kwa Yanga. Ni mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao utachezwa leo majira ya saa 10, ambapo Ken Gold watawakaribisha Yanga Sports Club katika uwanja wa Sokoine pale mkoani Mbeya. Mkwasa Ngorongoro Heroes wako tayari, lakini pia Azam watangulia Unguja, Azam FC wapo Unguja, huku Simba Sports Club wao wakiwa wameondoka asubuhi hii ya leo kuelekea kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya mchezo wao pia wa ligi kuu ya NBC ambao utachezwa kesho majira ya saa 2:30 usiku katika uwanja wa New Amani huko Zanzibar. Lakini pia gazeti la Nipashe linaandika Yanga Sports Club yaigeukia Ken Gold, Gamondi ahidi mabadiliko, kiwataka wachezaji wake kurudisha akili na mawazo.